Hatari ya ndoto yako haipo kwenye kile kinachotokea nje yako, bali ni kile unachokiruhusu kiingie ndani yako. Kila mtu anapitia changamoto za aina fulani kwenye maisha yake. Tofauti yetu kubwa ni kuwa ni katika namna tunavyokabiliana na hizo changamoto. Mtu mmoja aliwahi kusema hivi, "Ships don't sink because of the water around them. Ships sink because of the water that gets in them." Akimaanisha meli hazizami kwa sababu ya maji yanayoizunguka meli, bali huzama kwa sababu ya maji yanayoruhusiwa kuingia ndani yake. Kuna mambo leo utayasikia na yatatokea, usipokuwa nayo makini yatazamisha ndoto zako na mipango yako. Hii ndio maana ni muhimu sana kuchagua unasikia nini na unamsikiliza nani. Kumbuka, kila neno baya unalolisikiliza lina nguvu ya kuzamisha matumaini yako. Kuna watu watafanya vitu vya kukukwaza leo, na ukiruhusu viingie ndani yako vitakuwa chanzo cha kukukosesha furaha, amani na matumaini. Kumbuka, hauwezi kuchagua watu wafanye nini au waseme nini kuhusu wewe, ila unaweza kuamua kipi kiingie ndani ya moyo wako. Bila kujali utakuwa mwema kiasi gani na kufanya mazuri ya namna gani, hautaweza kuzuia watu kusema mabaya kuhusiana na maisha yako. Utafiti unaonyesha kuwa kwa siku mtu anawaza takriban mawazo 40,000 ambayo ni hasi yanayopelekea kushindwa kwake. Mara nyingi chanzo cha mawazo haya huwa ni mambo na maneno yanayotuzunguka kila siku. Leo unaweza kuamua kuishi katika namna ambayo utapunguza maneno haya. Unatakiwa moyo wako utengeneze kitu kinaitwa makwazo proof, yaani ujizuie kuruhusu maneno ya kuumiza au maneno ya kukatisha tamaa na mambo yaliyo hasi yasiingie moyoni mwako. Kumbuka, kitakachofanya ushindwe katika maisha yako sio kile kinachotokea sasa, bali kile utakachoruhusu kiingie moyoni mwako. Ni kweli wao wanaweza kusema, lakini je, wewe unaruhusu kiwe sehemu ya maisha yako? Usiruhusu maneno yao yaingie moyoni yakuzamishe. Usiruhusu kufeli kwako kuingie moyoni kukuzamishe. Usiruhusu kutokuwa na pesa kwa sasa kuingie moyoni na kukufanya ujidharau. Usiruhusu kukataliwa kwako kukuingia moyoni na uanze wewe kujikataa pia. Usiruhusu magumu ya leo unayoyapitia yaingie moyoni na uone umefika mwisho. Hapana, usiruhusu maji yaingie ndani ya meli. Hata kama maji ni mengi na dhoruba ni kubwa, bado hautazama kama hautaruhusu yaingie ndani yako. Anza siku yako kwa kumshukuru Mungu. Sema hivi: nashukuru Mungu nimeamka salama, na bila kujali nini kinaendelea kwenye maisha yangu, sitaruhusu yanizamishe na nitavuka salama. Leo kuna maji mengi yatakayojaribu kuzamisha meli yako. Mengine ni maneno ya watu walio karibu na wewe, mengine ni vitu vitakavyotokea, na mengine ni habari mbaya utakazosikia. Katika lolote lile, dhamiria: sitaruhusu maji yaingie ndani ya meli. Sitaruhusu mambo mabaya yaingie ndani ya moyo wangu. Mimi ni mshindi. See you at the top.